Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Nguvu ya shukrani, nguvu ya shukrani. Andika nguvu ya shukrani, nguvu ya shukrani. Andika nguvu ya shukrani. Shukrani, shukrani, shukrani. Leo tuna ibada kubwa sana kuhusu shukrani. Naomba uwe makini sana kunifuatilia.
Amina.
Na Mungu akusaidie kuyaelewa haya nitakayoyanena.
Amina.
Mungu akusaidie sana kuyaelewa haya nitakayoyanena
Amen.
kwa utukufu wake mwenyewe. Mojawapo ya vitu au kitu ambacho Mungu anakitazama kwa watu wake ili aendelee kuwabarikia na kuwainua ama kuwatendea ni moyo wa shukrani ulioko ndani ya mtu huyo anayemwabudu Mungu.
Yes.
Naomba tuende vizuri. Mojawapo ya mambo ambayo yanafanya kwamba Mungu aendelee kukutendea ama kukubariki au kukuzidisha katika viwango zaidi ya pale ambapo ulikuwa, ni pale ambapo Mungu atauona moyo wa shukrani ndani yako.
Amina.
Anapoona moyo wa shukrani ndani yako, ndipo Mungu anakuzidisha. Mungu hamzidishaji ama ambarikaji mtu ambaye hana moyo wa shukrani.
Yes.
Shukrani ni mojawapo ya ufunguo ambao unaruhusu uendelee kutendewa. Au ni mojawapo ya neno ambalo Mungu ameliachilia ndani yetu ili kupitia hilo neno akiliona ndani yetu authibitishe kwamba sisi tunastahili kutendewa zaidi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Mungu ana kanuni ama na utaratibu wa kumbariki mtu aliye na moyo wa shukrani.
Amen.
Si tu Mungu, hata binadamu. Huwezi kuachilia moyo wako kwa mtu ambaye hana shukrani.
Yes.
Ametendewa, hajatendewa, yote ni sawa. Amepatiwa, hajapatiwa, yote ni sawa.
Amina.
Amefanyiwa, hajafanyiwa, yote ni sawa. Mtu wa namna hiyo hafai na Mungu hamhitaji.
Amina.
Na huwa mara nyingi unaweza kujikuta unasema kwa nini Mungu anashindwa kunibariki? Si kwamba ameshindwa kukubariki, bali ni kwa sababu ya vile ulivyo wewe, huna shukrani, huna moyo wa shukrani.
Yes.
Moyo wa shukrani unafungulia kuwa karibu na Mungu. Moyo wa shukrani
Amina.
Moyo wa nini? Wa shukrani. Tusome mstari wa pili. Anasema wakati
Zaburi 95 mstari wa 2, Biblia inasema tuje mbele zake kwa shukrani,
kuanzia 2. Ndio. Biblia inasema tuje mbele za Mungu kwa shukrani,
tumfanyie shangwe kwa zaburi.
tumfanyie shangwe kwa zabibu. Anasema tuje mbele za Mungu kwa shukrani. Yaani mojawapo ya vitu ambavyo inabidi uende mbele za Mungu na Mungu akusikilize ni pale ambapo utakuwa na moyo wa shukrani.
Amina.
Ukijua kwamba kuna jambo Mungu amekutendea, haujaamka kwa bahati mbaya, umeamka kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe katika usingizi.
Yes.
Haujapata hiyo fedha, haujapata ajira, haujapata watoto, mume na watoto na familia yote kiujumla, kwa sababu eti wewe ulikuwa na uwezo. Ni kwa sababu ya Mungu amekupatia. Kwa hiyo unapokuja mbele za Mungu kumwomba jambo lolote, kumpa ibada, jitahidi sana, mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa uanze nalo ni shukrani.
Amina.
Anasema tuje mbele zake kwa shukrani,
Tumfanyie shangwe kwa zaburi.
tumfanyie Bwana Mungu shangwe, yani kwa zabibu.
Kwa zaburi.
Si tu uende kumshukuru Mungu, kumwadhimisha Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumuinua Mungu ukiwa tu mikono mitupu. Mungu anasema uende ukiwa na zabibu. Sema amen.
Amina.
Kwamba Mungu, nimekuja mbele zako si tu kwa sababu eti na uhitaji wa fedha, bali nimetambua uwepo wa mimi kuwepo hapa duniani ni kwa sababu wewe uko pamoja na mimi.
Amina.
Kwa hiyo tu mimi nimekuja kukushukuru. Kuna wengine nafikiri kumshukuru Mungu mpaka watendewe tu yale ambayo Mungu amewatendea kwa macho ya damu na nyama. Yako mambo mengine ambayo Mungu anayafanya ambayo jicho lako halijaona, lakini Mungu ameyafanya.
Amina.
Lakini ipo tu ambalo jicho lako limeona, lakini unashindwa kutambua kwamba ni Mungu amefanya. Uzima ulionao ni Mungu amekupa.
Yes.
Kuzaliwa tu, uumbaji ni Mungu. Kwa hiyo tunabidi kumshukuru Mungu. Anasema tuende mbele zake kwa kumshukuru Mungu na twende kwa shangwe tukiwa tumebeba zabihu zetu.
Amen.
Leo ukimwambia mtu amshukuru Mungu kwa zabihu yake, unakuta anakuangalia usoni. Na sadaka ya shukrani siku hizi watu hawatoi, hawaoni umuhimu wa shukrani. Ndio maana unakuta Mungu amekuwa hafanyi. Unakuta Wakristo wengi anaishi na mazingira magumu, anaishi kwa shida kwa sababu hawana moyo wa kushukuru. Yaani kuna vitu Mungu anawavuta kwa vidogo ili aone moyo wa shukrani alionao, ili awapatie vilivyo vikubwa. Anashangaa haoni shukrani. Mungu anafungua mlango wa jambo, mtu anakuambia hata hili nao nimshukuru Mungu, mbona hili ni dogo? Nitamshukuru Mungu nitakapopata kile kitu kikubwa. Mungu anashindwa kufanya kile kikubwa kwa sababu ulishindwa kumwadhimisha yeye wakati amefanya kile kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema twende tukiwa na dhabihu. Leo nikisema wangapi na dhabihu? Nishangaa mmoja wawili, dhabihu ya shukrani. Si tu dhabihu, sema ya kujitoa, ya upendo kwa Mungu. Dhabihu ambayo imebeba shukrani. Kama kuna kitu Mungu amekutendea, ulikuwa unasoma ukafaulu, ulikuwa kuna mambo amekuandama, Mungu amekuepusha na hayo, ulikuwa unaumwa uliponywa. Je, umebeba dhabihu ya shukrani? Kuna kitu ambacho ulikuwa unahuzunika, unaomba, uelewi nini Mungu atafanya, lakini Mungu alikufanyia. Je, ulifanya nini mbele za Mungu? Ulienda madhabahuni pake kwa shangwe. Leo juzi nilikuwa naongea na mtendakazi mmoja ameshika maiki, binti mmoja amefunguliwa sana. Wakati wa mambo amefunguliwa, amempa maiki. Kiwaambie nini Mungu amekutendea? Anasema hamna kitu alichonitendea, ila nimejikuta tu nimeanguka. Moyo wake hauelewi. Hajui kwamba kuna kitu Mungu amemwondolea mapepo machafu. Kwamba namshukuru Mungu, nilikuwa sijui kama tuna vifungo, lakini ibada ya leo Mungu amenifungua.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nikasema viongozi lazima mjue asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tulikuwa wiki iliyopita na binti mmoja anasema alikuja hapa kuombewa. Sema amen.
Amen.
Alikuja kuombewa hospitali, alimwambia hawezi kujifungua salama. Hawezi kujifungua salama kwa sababu mtoto amejiviringa ndani ya tumbo. Kwa hiyo inabidi afanyiwe operation ili ajifungue salama.
Amen.
Akaletwa hapa na mume wake, si wa imani hii. Yeye ametoka kwenye sehemu lake, ana imani yake. Alipofika hapa amefanyiwa maombi, akaenda kujifungua vizuri. Mungu akaachilia neema kujifungua salama. Akarudi hapa kumshukuru Mungu.
Amina.
Akasema, Mungu nakushukuru kwa sababu huyo mtoto niliye naye itakiwa nimpate kwa operation, lakini nimempata kwa njia ya kawaida kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yake nini? Ile kushukuru tu kwake Mungu ameweka saini ulimwengu wa roho kwamba huyu nitaendelea kumtendea, atazaa bila operation katika vizazi vyake vyote ambavyo nimeviwekeza ndani yake. Operation haitapita kwake kwa sababu mtoto wa kwanza alivyompata amenishukuru mimi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu wa shukrani. Na ndio maana katika ibada ambazo nazipenda kwenye hili kanisa ni ibada ya kumwadhimisha Mungu. Nisipoifanya sijisikii. Nisiposhiriki ile ibada sijisikii. Sipati furaha. Yaani ibada ya shukrani imepita. Kumwadhimisha Mungu imepita. Kumtukuza Mungu imepita. Kumwimbia Mungu imepita. Kumsifu Mungu imepita. Naumia. Mimi hata nikiwa ofisini, kila jambo ambalo linafanyika hapa na kuwa nalisikiliza na kulifuata moyoni mwangu, kwa sababu ndio matokeo ya vitu ambavyo Mungu anavipenda katika wokovu tulionao.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4 anasemaje?
Zaburi sura ya 100 mstari wa 4, Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Anasemaje? Ndio. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Unapoingia kwenye malango ya Mungu, jitahidi uwe na shukrani.
Amina.
Ukifika kanisani, jambo la kwanza uwe na shukrani. Mshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo amekutendea. Ni mengi amekuwa na hofu ya Mungu. Mshukuru Mungu kwa hilo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ni wachache walio na hofu yako. Mimi umenipa hofu. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja jana, ameniambia baba, nimegundua kitu kimoja. Nikamwambia ndio mwanangu, akasema mimi namshukuru Mungu vile ambavyo amenitengeneza, nimekuwa na hofu ya Mungu. Anasema zamani nilikuwa siwezi kuhimili mahubiri yako. Kwa wakati mwingine nilikuwa sionekani kanisani, sio kwamba nimependa. Nilikuwa sionekani kanisani kwa sababu nilikuwa sina hofu ya Mungu. Kwa ile kutokuwa na hofu ya Mungu ilikuwa inanifanya mimi nikose ibada. Na nikikosa ibada nataka sababu ambavyo naviona mimi kwangu ni sawa machoni pangu. Huu ushuhuda siwezi kuacha kuusema, ni ushuhuda mzuri. Akaniambia, baba, watu wengi ambao hawaji kanisani nasingizia, tumesikia, mimi nimetendewa hivi, nimesema hivi. Akasema waongo wakubwa baba, mimi na mimi nilikuwa mlengo wa hilo. Wengi wao wanakuwa ni watu ambao mahubiri yako ni magumu, wanafika kanisani kama vile unawasema, na zile tabia hawezi kuziacha. Kwa sababu zile tabia hawezi kuziacha, kwa wanajikuta wameingia kwenye watengeneze kitu ambacho kitawasapoti wao kwamba wako sahihi kwa kuto kushiriki ibada, kwa sababu ya udhaifu wao walio nao. Sinaongea na mtu?
Amen.
Akasema baba, mimi namshukuru Mungu leo hii nina hofu ya Mungu. Ushuhuda mwingine ambao nimemtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, ameniambia baba, mimi namshukuru Mungu. Mwanaume amekuja ananiambia nikutengenezee ofisi kubwa ya kisasa nzuri na nikujengee na nyumba, ila mradi tu nivulie uchi wako. Amesema baba, sielewi nimepateje nguvu ya kukataa. Namshangaa huyu Mungu, namshukuru huyu Mungu kwa kunifanya hivi nilipofika. Imagine mtu anakuambia ili nikufungulie ofisi kubwa na nyumba nikujengee ya kwako, mimi niruhusu niwe wako. Lakini anamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa na hofu yake. Wangapi Kwa kuwa na hofu ya Mungu. Kwa Mungu nakushukuru, sikuwa hivi nilivyo. Kuna vile ambavyo nilikuwa tabia zangu, kuna vile ambavyo nilikuwa natembea, kuna vile ambavyo nilikuwa naishi, kuna vile ambavyo nilikuwa najiona niko sawa, lakini kumbe sikuwa sawa. Lakini leo nimetambua kwamba sikuwa sawa, kwa neema yako Yesu Kristo umenitendea. Wangapi mmemshukuru Mungu? Nani amewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumuokoa, kumtoa matopeni? Nani amewahi kumshukuru Mungu? Nani amewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu kumtoa Misri? Nikasema kweli ni ndio. Wewe mnatembea na upepo, mnasema Bwana mimi kanisani siji, nimevunjwa moyo, nimeumizwa, kuna mtu amenisema, kuna mtu ametendea. Akasema hapana. Akasema asilimia kubwa wengi wao wanakuwa hawajabadilika kitabia, kwa wanakosa ujasiri wa kuendelea kushiriki ibada, ndio maana wanakosa shukrani, wanakosa ibada. Kwa nini? Inawezekana alizembea kumshukuru Mungu katika mambo ambayo Mungu amewatendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jitahidi umshukuru Mungu kwa kila jambo. Anasema ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru. Kumbe mojawapo ya kitu ambacho kitakufanya uingie kwenye ufalme wa Mungu ni pale ambapo utakuwa na shukrani ndani yako.
Amina.
Angalia mwenzako, mwambie una shukrani. Unamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo amekutendea. Si tu kwa yale ambayo umeyaona, kuna mengine amekutendea hujayaona, lakini amekutendea. Inawezekana asubuhi usingeamka, inawezekana kwenye safari ambayo ulikuwa usingerudi, lakini kwa kukaa tu vizuri umerudi salama na umefika kwenye ibada ya leo. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina.
Anasemaje?
Anasema nywani mwake kwa kusifu,
Anasema nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini.
mshukuruni, lihimidini jina lake.
Kumshukuru Mungu ni kulihimidi jina la Bwana, kulihimidi, kumtukuza, kumuinua, kuona kwamba anastahili, bila ya yeye isingekuwa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alimwambia yule mwenye ukoma, akamwambia, wewe umepona ukoma wako, nenda kwa makuhani ukatoe sadaka ya shukrani ili ikawe ushuhuda kwao. Watu wengi wameshindwa kujiachilia katika vitu vyao walivyo navyo, katika yale ambayo Mungu amewatendea. Anakuja tu madhabahuni, anamshukuru Mungu kwa kinywa chake pasipo dhabihu. Ni kweli umemshukuru Mungu, sema amen, na ni nzuri, lakini umepungukiwa na dhabihu. Sema amen, ambayo inaonyesha, inakuwekea muhuri kwamba huyu ametendewa na Bwana na sadaka hii kafara yake ni hii, amejiconnect na msalaba kupitia dhabihu yake. Sema amen.
Amen.
Asema ingieni malangoni kwangu kwa kushukuru. Wangapi wamekaa kwenye kiti ameshukuru? Mwingine anatoka kwenye nyumbani, anakaa kwenye kiti, anaanza kuangalia angalia, muda wa ibada umefika, anaanza ibada. Hajasema, hajamwambia Mungu asante kwa kufika kanisani. Tumekuwa na watu ambao hawana utaratibu ndani ya kanisa, hawana moyo wa shukrani. Na wakati mwingine tunasema mbona Mungu hatutendei? Sio kama Mungu hapendi kutenda, ni kwa sababu hatuna shukrani. Hatujabeba shukrani katika yale mambo Mungu amekutendea.
Amina.
Kuna watu wengine mngekufa, wengine mngekuwa marehemu, wengine mngekuwa na vyote vile ambavyo Mungu ameona kwake, ni sawa. Lakini je, umewahi kumshukuru Mungu katika yale ambayo Mungu amekutendea? Umewahi kumwambia Mungu asante katika hili? Umewahi kumwambia Mungu asante katika jambo hili? Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 anza 2 kuendelea.
Mambo wa Nyakati wa Pili sura ya 31 kuanzia mstari wa pili.
Ndio. Anasemaje? Anasemaje?
Biblia inasema Hezekia akaziweka zamu za makuhani
Biblia inasema Hezekia aliziweka zamu za makuhani
na Walawi kwa zamu zao,
na Walawi kwa zamu zao,
kila mtu kwa kadiri ya huduma yake,
kila mtu kwa kadri ya huduma yake,
makuhani na Walawi pia,
makuhani na Walawi pia
kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matua ya Bwana.
kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matua ya Bwana. Sema amen.
Amina.
Hezekia aliweka utaratibu ndani ya hekalu la Bwana, zamu kwa zamu, kwa habari za kumshukuru Mungu,
Yes. Amina.
kutokana na kila mmoja alivyo na karama yake na kipawa chake, kwamba leo, kesho ibada itakayofuata itakuwa zamu ya mtumishi fulani, kiongozi fulani ndiye atakayeongoza ibada ya kushukuru na kusifu.
Yes.
Ndani ya shukurani kuna kusifu,
Amina.
ndani ya shukurani kuna kuabudu,
Amen.
ndani ya shukurani kuna kushangilia.
Amina.
Hakuna shukurani isiyokuwa na kushangilia, isiyokuwa na mashangilio. Kushukurani na kuna vitu ambavyo Mungu amekutendea, unampa sifa kwa hiyo.
Amen.
Lazima uwe na shangwe ndani yako.
Amina.
Hezekia ameweka zamu. Kumbe unaweza kuandika kushukuru ni mojawapo ya utaratibu wa kiungu ndani ya kanisa.
Amina.
Yaani vitu ambavyo ni lazima, sio kipenda, kwa faida yako wewe mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Shukrani ni mojawapo ya mikakati ambayo takiwa uwe nayo kila unapoamka na kulala. Waliweka zamu. Je, leo hii niwaambie tuweke zamu. Leo atakuwa fulani, kesho atakuwa fulani. Utakuta mambo hayaendi sawa sana na vile ambavyo umekusudia yaende. Kwa sababu gani? Watu hawajajua siri ya kushukuru.
Amina.
Kwa sababu shukrani inaleta uwepo wa Bwana, inashusha wingu la kiungu. Endelea.
Nasema mstari wa 3.
Ndio.
Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yaani sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni,
Ndio. Ndio. Za asubuhi na jioni.
na sadaka za kuteketezwa za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana.
Ndio. Na za mwezi mpya na za sikukuu. Umesikia? Uwe na sadaka za kuteketezwa za sikukuu. Unamtukuza Mungu ukiwa na sadaka zako.
Amina.
Unamuandama Mungu kwa matendo makuu. Leo Jumapili mwambie Mungu nakushukuru, umenilinda wiki nzima, umenipa afya njema, umeniepusha na mabaya. Inawezekana nisingeamka salama. Wengi hawajaamka salama, wengi wameamka ni wagonjwa, wengi wameamka ni wadhaifu, wengi wameamka hajiwezi. Mimi ni nani? Nimeamka kuwa mzima. Asante Bwana Yesu, najua ulikuwa pamoja na mimi. Nimeota mandoto machafu, lakini bado nimeamka nikiwa na nguvu, nimeamka nikiwa mzima. Ulikuwa nami katika zile ndoto, ulinitenga na uharibifu wa kwenye ndoto. Umemshukuru Mungu kwa hayo? Umemshukuru Mungu kwa kiwango gani katika yale ambayo Mungu amekutendea makubwa makubwa? Sema amen.
Amen.
Kuna nani anaelewa vizuri? Endelea.
Nasema tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi,
Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao
ili hao wajibidilishe katika Torati ya Bwana.
ndio
Mara ilipotanga amri,
maana ilipotaka amri wana wa Israeli
wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka
wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na bizari na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba.
na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka.
Maana yake ni nini? Mletee Mungu shukrani katika vile vitu ambavyo amekubarikia. Kwa hivyo Shiriki ibada nabii mmoja hivi Tanzania. Sema amen.
Amen.
Nilivyoshiriki ibada yake, amewahi kusema, alisema kila mmoja inabidi alete sadaka ya vile vitu ambavyo anafanya kazi kwa hivyo. Kama wewe umepanda papai, akasema ulete sadaka ya papai yako.
Amen.
Kama hujaibadili kuwa fedha, ichume papai yako iliyoiva ilete madhabahuni. Akasema kama wewe umelima, ulete mazao yako uliyolima, malimbuko ya mazao yako uliyolima, kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuyastawisha mpaka umeweza kuyavuna na kufika msimu wa kuvuna. Wengine hawajaweza kuvuna hayo mazao.
Amen.
Wengine likaukia shambani wala hakupata matunda yoyote yale. Sasa sijajua wewe shukrani zako zikoje. Je, unamshukuru Mungu kwa mambo ambayo amekutendea kwa hayo ambayo unayafanya? Wiki nzima unafanya kazi zako. Sema amen.
Amen.
Je, umeleta shukrani ya kile Mungu ambacho amekupatia kumwambia Mungu na kushukuru? Hii ni dhabihu yangu ya shukrani, hii ni dhabihu yangu ya upendo, hii ni dhabihu yangu kama zaka. Sio na mtu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Soma Nehemia. Leo nitafundisha Nehemia 12:24 na kuendelea.
Kitabu cha Nehemia sura ya 12 kuanzia mstari wa 24.
Ndio.
Biblia inasema, nao wakuu wa Walawi
Biblia inasema nao wakuu wa Walawi, ndio, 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 na ndugu zao
Hashabia, Sherebia, Yeshua, Binui, Kadmieli na ndugu zao kuwaelekea ili kusifu na kushukuru.
walienda ili walifanyaje?
Kuwaelekea ili
Walienda ili kusifu na kushukuru na ndugu zao.
na ndugu zao Amen.
Je, unajua thamani iliyoko ndani ya kushukuru? Kushukuru kunaleta wingu la kiungu.
Amen.
Mimi nashangaa wengine kuna mwenzao anamshukuru Mungu anatoa tu macho. Nashangaa nasema Mungu msaidie ajue iliyoko ndani ya kushukuru, matokeo yako ndani ya kushukuru. Inashusha wingu.
Amina.
Kabla kwenda kumshukuru Mungu, Baba na kushukuru, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wangu, sijawahi kuona Mungu mzuri kama wewe. Wewe ni kila kitu kwangu. Nimeuona ukuu wako nilipokuwa nimelala usiku, haujaniacha nipotee, haujaniacha niangamie. Asante Bwana Yesu, hata kwa hili lililotokea kwenye maisha yangu bado nakushukuru. Utabaki kuwa Mungu, sitaweza kukuacha, nitaendelea kukuhimidi, nitaendelea kukuinua. Umeweza kufanya hivi ili Mungu aendelee kuwa yote. Kadri unavyoendelea kufanya hivyo, unaona wingu la Mungu linashuka katikati yako.
Amina.
Unaanza kuona hata mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye macho yako ya damu na nyama, kwa sababu Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani.
Amen.
Anasemaje? Wakuu wa Walawi walienda kusifu na kushukuru
Kama amri ya Daudi
kama amri ya Daudi mtu wa Mungu, Kwa kumbe kushukuru ni mojawapo ya amri za Mungu.
mtu wa Mungu, zamu kwa zamu. Amen.
Kushukuru ni mojawapo ya amri za Mungu.
Yes.
Ni mojawapo ya amri za Mungu. Shukrani ni mojawapo ya amri za Mungu, ukikompea na kinywa cha nabii Nehemia anavyosema. Kwa kumbe kila muamini inampasa awe na shukrani kwenye moyo wake.
Amen.
Asiyekuwa na shukrani hafai, anakuwa mkavu, mkame. Mtu yoyote ambaye ana moyo wa shukrani, utaona sura lake ni gumu, utafikiri kizee. Hajazeeka hata kuzeeka, na zeeka kabla umri wake. Kibinti kidogo utashangaa kina sura ngumu, utafikiri baba wa miaka 100, kwa sababu hana shukrani.
Aliye na shukrani moyo wake unakuwa safi, hadi sura yake inakuwa safi. Moyo wa shukrani, anayejua kwamba hata ukinipatia buku anakuambia nashukuru mume wangu, Mungu akubariki. Anamfanya mume kesho atoe 5,000.
Amina.
Analetea 5,000, anamwambia nakushukuru mume wangu, Mungu awe pamoja naye kwenye kazi zako. Anafungua mlango wa mume kwenda kutafuta hela kwa nguvu, analeta 10,000. Ameleta 10,000 za baba, nakushukuru wewe ni bwana wangu. Yeah! Mwanaume anapagawa, anasema leo chukua 200,000 nenda shopping Kariakoo. Ni mwanamke unalipa hela mezani inakuwa puta pia mlikuwa wote kufunga buti jeshini.
Kweli.
Anakuapua, lakini mlikuwa wote kubeba zege. Jifunze kuwa na moyo wa shukrani ili uzidishiwe, ili uongezewe. Shukrani inaleta ongezeko. Si tu kwa Mungu, ni mojawapo ya vitu ambavyo Mungu ameweka vitu vyake avipitishe kupitia shukrani.
Amina.
Ni jambo ambalo inafungua mlango wa Mungu kwako. Shukrani inafungua mlango wa Mungu kwako. Password ya kuingia kwenye lango la Mungu, mlango wa Mungu ni shukrani.
Yes.
Hasa kama uijui utaingia. Unataka uingie kwenye mafanikio utapata. Una shukrani. Unataka uingie kwenye furaha utaipata. Ndio maana anasema kwa shangwe. Kwa shangwe na zabibu, maana ndani ya shukrani kuna furaha. Hauna shukrani hutakuwa na furaha, utakuwa umevimba, wenzako wanacheka huko. Wenzako wanasema leo tumemuona Yesu. Wenzako wanasema leo ibada ya leo ilikuwa yenyewe, wewe umekomaa. Usikomae. Kuwa na moyo wa shukrani. Kuna watu wengi wameharibu mioyo yao, wameharibu uchumi wao, wameharibu mahusiano yao kwa sababu wamekosa moyo wa shukrani katika vile ambavyo Mungu aliwatendea.
Amina.
Wakaangalia mabaya badala ya mazuri madogo ambayo Mungu ameyafanya kwa hayo. Wakajikuta amekaa na hali ya unyonge. Hebu mwangalie mwenzako, muone amekaa kinyonge, mwambie huna shukrani wewe. Ukijua thamani ya matendo makuu ya Mungu aliyofanya kwako, usingekaa kinyonge kinyonge. Usingekaa kinyonge kinyonge. Mwangalie alivyokaa kaa. Ukiona amekaa kinyonge kinyonge, mwambie huyu hana shukrani. Hana shukrani. Mwambie leo nakuambukiza.